Ladies and gentlemen, guess what? We are back. Back wapi? Back hapa Point Black. Point Back, the home of good stories, good views, and guess what? What's trending? Sasa leo wadau, nimekaa tu hivi and I was just thinking about what do you guys think about religion, spirituality? Na hizo vitu, like, let's go deep about on this matter that people try to avoid as much. Kwa sababu we have seen more than one theoretical things kama ile ya TB Joshua, Shakahola and all that. So we want to know nini inaweza lead msee kufika hapo mali religion ama spirituality gets him or her to a position where anaweza enda afanye manslaughter ama ajiue ama get into poverty. So leo niko na hii mbogi yangu hapa hivi. Let's get to hear their views. Tuanze na nani? Matedi.
Yeah. Yo, hey, vipi vipi? So tumesema leo tuna discuss story ya religion, sio?
Eh, manze.
Me against all means possible, I'm against religion.
Means gani transport ama or all means possible.
All me, yani anything uniamshie leo unipatie, siezi enda church.
Oh. Anything. Uzi acha cha cha.
Eh, mazee.
Aha.
Eh, umeona hizo stuff zime happen.
Kwa nini is it about hizi vitu zimekuwa zikihappen ama kutoka kitambo?
Majorly naweza sema ni through maybe currently nimeona so many things zenye zina happen with our churches.
Aha.
Alafu to sum it up, niliangalia hiyo nini, hiyo documentary ya TB Joshua. Hey man, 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 man.
Ay, kuona manze.
Man, man, these leaders, our religious leaders.
The people are faking. Aha.
Ai mazee, mazee, they are messing up with the mind of Africans bana.
Wana act. Ay, shit.
Eh mazee, na si Africans tu, uliona TB Joshua alimanage ku capture, yeah, Americans.
Hey, paka the Americans, paka Europe.
Yeah.
Aha.
So mi naweza sema na incline personally, na incline kwa spirituality, more of a relationship between you and your God.
Ah.
Understand your relationship deeper, understand what he demands of you na meet his obligations too.
Ah, nice. Alafu bado nilikuwa nimekaa sasa na TB Joshua mwenyewe. Sasa mgeni wetu leo. Mgeni wetu leo ni TB Joshua.
Joshua mwenyewe.
Unaweza jiintroduce baba?
Joshua. Mi naitwa tu Joshua.
Aha. Ama ulikuwa na jina ya usanii?
Sina jina ya usanii.
Oh, ni TB Joshua tu.
TB Joshua.
Aha.
Okay, so I believe religion tunaambiwa venye tu Matedi amesema story ya religion nini nini. Religion inafanyanga inakuwaga like hiyo spirituality juu siwezi kuwa side ya religion kwa sababu tuna religion sasa ni kuambiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Sasa uko side gani? Uko side ya religion ama spirituality? Mm.
You do not have a relationship with God.
Oh.
Ukiwa na relationship na God, na God yeye mwenyewe, like a relationship, hautakuwa mreligious, utakuwa unataka kufanya kenye yeye anataka, vitu kama hizo.
Mhm.
Like unacheki, like tunaweza ibase tu generally tu like any other relationship, like relationship tu any two other stories za communication nini nini.
Mm.
For example, unaweza kuwa in a relationship na ukikosea msee unamuomba msamaha, vitu kama hizo.
Aha. So same thing applies on the other side.
Unataka exactly, yes, unataka pia kugrow in this relationship na God.
Mm.
Hiyo pia ndio ni vizuri ukiwa na relationship than ukuwe unaambiangwa fanya hivi, fanya hivi.
Na sasa hiyo relationship ukikuwa unaambiwa, lakini we'll get back to you. Unajua unaweza kuwa kwa relationship lakini mchungaji ndo anakuambia like yeye ndo akona correlation. Yani uko lakini hauko. Wacha tusikie kutoka kwa Church of God Ministry.
JK Rules.
JK Mswahili. Mswahili by the way alikuwa ameingia religion nyingine, cult.
It's not a cult, but
Ehe.
it's a church.
Oh, it's a, oh.
It's not a religion, it's a church.
Mhm.
Basically, unapoingia kwenye hii kanisa inaitwa Church of Almighty God, ni ya Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Aha. Ah, we utaanza kuhubiri baba.
Tulia.
Aha.
Sasa here is where you get to build like a very true relationship na Mungu because yeah.
Mhm. You get to interact with him physically.
No, no.
Juu ako around.
Mse alikuwa ametuambia Yesu ako around.
No, with his words. Yeah, he's around.
Oh, the word is around.
Yeah, the word, it's a new word.
Na pia yeye. Wow.
And this new word,
New word.
Oh, si ni kama like sasa tunaweza sema hii yenye iko ni old syllabus. So kuna new syllabus.
it's a new word.
Ama 15th edition.
Bwana.
Before to get back kwako, wacha tusikie from Carolina.
For me, siko against religion.
Uko against?
Siko against religion, but Kukuwa spiritual ni is better, like itafanya hata uweze kuestablish religion yenye iko sawa na yenye haiko sawa.
Is better. Inakupatia like a guide ya ku, how will I call it, ya ku discern evil spirits and such.
Yes. Yes, like for example, kama unasoma Bible na kuna vitu zenye maybe unaambiwa, like kama unasoma Bible na unajiombea vizuri, Mungu atakuonyesha tu the way.
Utaweza kujua this is spirit and this is vodka.
Yes. Yes, unaweza jua like kuna vitu
No, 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 no.
Like utajua this is spirit
Sasa
What?
and this is the evil spirit, si ndio?
Good Lord.
Uh-huh. And let me try to at least get at least a point from each one of you, eh? Support ile wewe umesema ni religion. Kama huyu wa Church of God, eh? Atuambie anaweza urge wase why you agreeing that people should go to church ama why you disagreeing that people should not go to church. Aha, sasa tuanze na nani? Matedi.
Mi kwanza maybe ni pose question kwa Mswahili hapo eh.
Kwa Church of Ministry.
Ametuambia a new word.
Oh, you're trying to get it better.
I'm trying to understand. A new word.
New word ni nini?
New word.
Ni New Bible ama
Is it a new Bible ama ni a new textbook? Like what are we having here?
It's not a new Bible.
Uh-huh.
Kwa mfano, mnaona hata Biblia ilipoanza kuandikwa, haikuandikwa yote mara moja.
Oh, what parts?
There was a continuation. Sasa kinachoendelea sasa hivi pia ni continuation.
Ah. Uh-huh.
Mwenyezi Mungu anatupa neno mpya ambayo itatusafisha and make us worthy to go to heaven.
Nani ndio authors?
Mwenyezi Mungu mwenyewe bwana.
Ah.
Because every word from this book is from his lips, from his mouth.
Ah. Unajua hata the other ones haziko from his lips.
What's the name of the book?
Ah, unajua hata the other book we have been using, it wasn't from his lips.
It's called
It was
now you can see
It was inspiration.
inspiring out.
why this is really yani ni kitu kipya sana.
Different book. Mpya.
The book is called The Word Appears in the Flesh.
Ah.
Yeah.
Hamja rephrase to Bible. Like title.
No, no, no.
Hapo kwa
The word.
The Word appears.
The word appears in his flesh.
JK Rules amesema, my good Lord, amesema it comes from the Lord himself, si ndio? Pia our host hapa amesema pia the Bible that we are using right now ilikuwa inspiration na I want to insist hapo ilikuwa inspiration from the Holy Spirit na yes, lakini kuna parts tatu za God.
Yeah, not from God himself.
Kuna God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, and all they are all one. They are all one. So kenye Holy Spirit anasema bado ni God amesema. Ile time hata God alikuwa ana try ku create man, alisema, "Let us make a person in our own image," sisi wenyewe. Juu kama venye a person kama mimi, a person too, like a human being, anakuanga like kuna body, spirit and soul. So in us venye sasa tuko created na God the Father, like God the Father ni nimesema body, soul and spirit, si ndio? Sasa
Sauti Sol. Ah, soul, sorry, sorry.
soul, sasa venye sasa God ametu create, we are three in one, three in one, in one flesh, in one flesh.
Oh, point is
We are God.
Like mi nilikuwa yes, we are gods, we are gods, like we are gods, yeah, many gods.
Yeah. We are many, many gods.
That's why tuna anaitwa God of gods. Like kuna other gods, lakini ye sasa ndio
The other gods ambao ni sisi sasa.
the other gods sasa.
Oh, that's a deeper.
Basi pia kuna wagods wengine shetani.
Yeah.
To shetani, eh. But sasa sisi in the Muslim community we actually don't believe in that.
Kuna other gods, lakini sasa
But anyway, wacha tusikie wengine wanasemaje.
hebu kwanza. I want to make something clear. Naona mnapotea. The new word ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia, it's not condemning what's in the Bible, but instead it's affirming it plus giving us more life. You know, the word of Mwenyezi Mungu, it's life. The more you consume it, you get that life. Mnanipata? Yeah, so msidhani ati sababu ni kitu kipya, ni neno mpya, eti inakashifu kilicho kwenye Biblia. Hapana. It's just affirming it and giving you a wider perspective and a wider view that you won't get in your churches mnazoenda.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So like, inabidi unakuwa makini na kinachofanyika ama utaachwa nyuma. Yeah.
Ah. So,
So in short unatushow that we should not be going to these other churches, we should be going to Church of God
to your church.
No, nawaambia Mwenyezi Mungu anafanya kazi.
with your church.
Tuambie.
Nawaambia Mwenyezi Mungu anafanya kazi, na even in the Bible mnaambiwa you should be keen with kinachoendelea.
Mm-hmm.
So it's upon you to come and see for yourself and decide for yourself, hichi kitu ni ukweli ama ni uongo tunalaghaiwa. That's why I always give you the opportunity, come and see. Ukiona haikufai, enda. Yeah, simple.
But I feel as if, okay, I will say or I will kindly inquire if I'm not getting it right. Try and enlighten me. Eh? So if there was to be another book that was to come in this Bible that you are using, kungekuwa na something that foretells it ama something that prophesies it.
Sasa tatizo lenyu,
Sasa you can't tell us there is a new Bible that, oh, there is a new word that has come and it is already written that you guys are using and it has not been prophesied or even spoken.
it's not a new Bible. Okay, let me explain that.
Mm-hmm.
Shida yenyu.